Amen. Mpendwa mtazamaji wangu mahali popote ulipo, naitwa Mtume Dr. Peter Nyaga, nabii wa kimataifa kutoka ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam, na kukaribisha katika kuangalia kipindi hiki Saa ya Urejesho ambao kinarushwa kwako na television ya MRC Television TV3. Hii ni TV ambao inapatikana duniani kote kupitia mtandao wa kijamii. Ni kuombe kabisa kutazama kipindi hiki ambao kinaenda kurushwa moja kwa moja kutoka ndani ya kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Jumapili iliyopita nimefundisha somo linalosema jinsi ya kushinda roho ya zinaa. Jinsi ya kushinda roho ya zinaa na tabia za mtu mwenye roho ya zinaa, dalili za mtu mwenye roho ya zinaa. Roho ya zinaa ni roho ambayo inaweza kuangamisha taifa. Roho ya zinaa inaangamisha jamii. Roho ya zinaa inasababisha umalaya, inasababisha ukahaba. Roho ya zinaa ni roho mbaya sana. Na Jumapili ndani ya kanisa la RGC nilikuwa nafundisha jinsi ya kutoka au kutolewa au kukombolewa kutoka kwa roho ya zinaa. Ningetaka uangalie mahubiri ambao itakuwa inatokea hapa katika television yako. Ukiangalia hapa kuna mahubiri sasa hivi nitakuwekea ambao inatokea hapa kwa television yako, ambao nitakuwa nazungumzia kuhusu kushinda roho ya zinaa. Yamkini unasumbuliwa na roho ya zinaa, na nimefundisha aina 4 au aina 5 za roho ya zinaa. Kuna uzinzi, kuna usherati na mengine mbalimbali ambao utaiona hapa ibandani. Kwa hivyo moja kwa moja naomba ufuatane na mimi kuangalia kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi, na utabarikiwa mwisho wa kipindi na kuja kukuombea. Moja kwa moja karibu kwa matukio mbalimbali na ibada, na uone vile pia mapepo na mashetani yalitoka ndani ya ibada ya Operation Ondoa Roho ya Zinaa. Amen. Moja kwa moja twende kwa mahubiri. Thank you.
Thank you. Yesu niokoe na mtego wa adui zangu. Mara ya kwanza sema kwa sauti yote. Mara ya kwanza. Mara ya pili. Mara ya tatu. Mara ya nne. Mara ya tano piga kelele. Mara ya Ninawapiga, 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 ninawapasua, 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 ninawapasua adui zako, ninawapasua. Rabashakato, rabashakata, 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 rabashakata. Inua mikono juu, wanaanguka. Walisema utakufa, wanakufa kule nyumbani, wanakufa nyumbani, wanakufa nyumbani, wanakufa nyumbani. Rabababababababa. Sema kwa jina la Yesu, ewe roho ya mauti, piga kelele uende, piga kelele uende. Sema fire mara saba. Fire mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Endelea fire, endelea fire. Ninawaangusha, ninawaangusha. Wamebaki watu 30, wanawake 20, wanawake 20. Wengine walitakiwa kutolewa kafara watoto wao. Ewe pepo, piga kelele uende, piga kelele uende, piga kelele uende. Waliota watu waliokufa, piga kelele uende. Uliota na nyoka, piga kelele uende. Uliota na nyoka, uliota na nyoka, uliota na nyoka. Una ukimwi, ukimwi ulitaka kukua, piga kelele uende. Ukimwi, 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 piga kelele uende, piga kelele uende. Ewe roho ya sumu, ewe roho ya nyoka, ewe roho ya mizimu, ewe roho ya kuzimu, I bind your kingdom, I break your power, I bind your kingdom, I break your power. Raposhaka poposa. Kwa mamlaka niliyopewa, inua mikono juu. Wamebaki watu 15, watano ni wanaume, wanawake 10. Kwa jina la Yesu, ewe pepo ulitaka kumuua yule, na kuangamisha kwa moto, na kuangamisha kwa moto, na kuangamisha kwa moto. Toka kwa ufahamu, toka kwa akili. Hao waliota ndoto na mtu aliyekufa, makapasa tama akaku. Roho ya mauti inakuita wewe, jini, jini Subiana, jini Matata, jini simba wa simba, itika mahali ulipo na uende, itika na kuangusha na kukata miguu na kukata kiuno. Toka nje kwa jina la Yesu, toka nje kwa jina la Yesu, toka nje kwa jina la Yesu. Majini inayokaa ndani ya huyo mwanaume naipiga na moto. Mlete huyo mwanaume, ana majini saba, ana majini saba, ana majini saba, ana majini saba. Kamata juu, lete juu ya madhabahu. Ana majini saba, ana majini saba. Kamata juu kwa juu, lete juu ya madhabahu. Ana majini saba, ana majini saba. Haya majini imetoka Pemba, yametoka Pemba. Naiangamisha, simamisha yeye, naiangamisha, simamisha yeye, naiangamisha majini ya Pemba, majini ya Zanzibar. Piga kelele uende, piga kelele uende, mwache hapo madhabahuni. Piga kelele uende, piga kelele uende, piga kelele uende, piga kelele uende, piga kelele uende. Mweke chini. Kuanzia leo, roho za mauti, roho za mizimu, kuanzia leo tetekea kwa moto, tetekea kwa moto, tetekea kwa moto, tetekea kwa moto, tetekea kwa moto. Roho za mizimu, roho za kifo, tetekea kwa moto, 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 tetekea, tetekea, tetekea. Ramashakaba, Ramashakaba, Ramashakata, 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 Ramashekete. Na shetani kuninyanyasa, kuniletea magonjwa, aangamie kwa moto kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Leo sina huruma. Wamekuonea siku nyingi, leo sina huruma.
Leo tunamuua. Yule mwanamke wa kichawi leo tunamuua. Wenye kushangilia wafunguliwe hapo walipo. Shangilia usiache.
Nimeandika somo hapa linaitwa jinsi ya kushinda roho ya zinaa katika familia. Nataka ni dini na spirit ya uzinifu kifamilia. Familia nyingi tuliosaliwa tumerithi roho ya zinaa. Fanya mkono hivi, ukisinzia tu nitajua una roho ya zinaa. Kwa hivyo inua mkono na unifanyie hivi na uniangalie. Somo hili sijalifundisha hapa, nilifundisha zamani, lakini Mwenyezi Mungu ameniambia nirudie. Familia tuliyotokea nyingi hazina ndoa, watu wengi wamezaliwa katika zinaa. Wazazi wao walikuwa wazinifu, bibi yako babu yako alikuwa mzinifu, na matokeo yake ukarithi roho ya zinaa. Inua mkono, sema nakataa roho ya zinaa. Inua mkono juu kabisa, sema hivi mara tatu. Haujasema, haujasema. Sema nakataa roho ya zinaa, nakataa roho ya zinaa. Pande hii hawajasema, ngoja nije hapo. Inua mikono miwili juu, sema nakataa roho ya zinaa. Pande hili hawasemi tena, sema nakataa roho ya zinaa. Kila roho ya zinaa niliyorithi kwa familia yangu leo naikataa, leo naikataa, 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 naikataa. Sema nakataa. Niletee madhabahu ndogo hapa chini. Nataka nifundishe jinsi ya kuishinda. Nilisema mtu yoyote yuko Dar es Salaam. Dar es Salaam ni mji uliojaa zinaa kuliko mji wowote Tanzania. Pamoja, Dar es Salaam sio inaongoza kwa ukimwi. Mkoa unaoongoza kwa ukimwi Tanzania naamini ni Njombe. Njombe na Iringa huko. Nilikuwa nafuatilia kimtandao, kimaelezo ya kiserikali. Wanasema Njombe kule ndio ukimwi inaongoza Tanzania nzima. Kweli uongo? Kwa hivyo ukienda kule ujue mahindi imerogwa. Halo. Watu wa Njombe mpo? Njombe, Iringa ndio mkoa unaongoza, sio Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna wajanja wajanja wengi, watoto wa mjini. Lakini uzinzi na usherati na uzinifu unaofanywa Dar es Salaam ni mkubwa kuliko ule wa Njombe, kwa sababu huu ni mji wa raha, mji wa baharini. Malkia wa baharini yuko hapa leo. Kwa wale wananiangalia kwa njia ya television MRC TV, kwa wale wanaosikia kwa njia ya radio Urejesho Radio na radio zingine, naitwa Mtume na Nabii Dr. Peter Nyaga kutoka jiji la Dar es Salaam. Hapa ni RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Somo letu la leo ni jinsi ya kushinda roho ya zinaa. Jinsi ya kushinda roho ya zinaa. Haleluya. Roho ya zinaa ni roho kamili, ni roho ambao mpaka maandiko matakatifu inasema kimbia zinaa. Maana yake zinaa sio ya kukaribiwa.
Zinaa sio ya kucheka, zinaa ni ya kuikimbia. Zinaa ni mbaya, hasa inapokuwa zinaa ndani ya kanisa. Zinaa ni roho mbaya kabisa. Hii roho ni roho kuu ambayo inatesa wanadamu duniani, inaitwa roho ya zinaa. Na roho ya zinaa imegawanyika katika mgawanyo mbalimbali, ipo katika maroho mbalimbali, lakini leo nitakuonyesha aina tano ya zinaa, aina tano ya roho ya zinaa. Zinaa ni nini? Zinaa ni neno moja, lakini lina maneno mengi, lakini nataja matano. Moja, roho ya zinaa kwa njia nyingine inaitwa usinifu, uzinzi. Uzinzi ni zinaa ambao inapatikana kwa mwanandoa anapotoka nje ya ndoa au mwanaume anatoka nje ya ndoa, inaitwa uzinifu. Na mwanaume pia, mwanamke pia akitoka nje ya ndoa inaitwa uzinifu. Kwa hivyo kama wewe uko ndani ya ndoa, hata kama hujafunga ndoa, unapotoka nje ya ndoa yako umeingiwa na roho ya zinaa inayoitwa uzinzi. Na hili neno katika Bible liko katika amri 10 za Mungu, inasema usizini. Roho ya zinaa ni kuvunja sheria za Mungu. Roho ya zinaa ni mbaya uendapo umezoea. Ukiizoea inakuwa ndani ya damu, haiwezi kutoka, haiwezi kukuachia. Zinaa. Na tuko mwezi wa 12 tumeingia, kabla hatujapokea nyota ya mwezi huu. Mwezi huu ukiwa na roho ya zinaa, Krismasi watu wengi wanaisherehekea kwa zinaa, lakini Yesu asherekei kwa zinaa. Kwa hivyo roho ya zinaa number 1 inaitwa uzinzi. Roho ya zinaa number 2 inaitwa usherati. Usherati ni mtu ambaye hajaoa au hajaolewa, kijana kwa kijana wanapofanya ngono wanaitwa washerati. Na Biblia inasema washerati wote hawatarithi ufalme wa Mungu. Ukiwa kijana hautakiwi kufanya tendo la ngono. Unapolifanya unakuwa umefanya usherati, na ina madhara makubwa ya kufanya usherati ukiwa kijana. Madhara ya kwanza ni kutokuwa na ufahamu, kutokuwa na ufahamu. Madhara ya pili, kuunganishwa na miili ya watu wengine. Mtu anayefanya usherati anakuwa tayari amekwisha oa na amekuwa tayari amekwisha olewa. Tumejaza kanisa vijana wengi ambao wanasema ni vijana, lakini mbinguni wanaonekana ni wazee wenye ndevu. Yaani Mungu akiwa mbinguni, sisi ndio tunaona hawa ni vijana, lakini malaika wanajua yule ni mzee wa watu. Tuna mabinti ambao ni wamama kanisani, kwa sababu tendo la ndoa si kwa mabinti, tendo la ndoa si kwa vijana wa kiume, tendo la ndoa ni kwa watu walioana tu, na ni takatifu, hairuhusiwi kwa vijana. Ukifanya hivyo umemkosea Mungu, na sio tu kumkosea Mungu, ni kwamba unaharibikiwa. Ukisoma Mithali 6:32 nasema mtu asinie au anayefanya usherati na mwanamke au mwanaume ana akili. Ina maana lile tendo linaondoanga akili. Ndio maana watu wengine hawafanyi kazi, kwa sababu akili ya kutafuta hela imeibiwa. Unapofanya zinaa inaondoa akili ya kutafuta hela, inaondoa akili ya kutafuta kazi, inaondoa akili ya kuwa na hela na kipato, inaondoa akili ya kupambana.
Zinaa ni mbaya sana, mpendwa mtazamaji. Roho ya zinaa inakusababisha usiwe na akili tena. Maana yake unaitwa kichaa, mtu aliyechanganyikiwa. Kwa hivyo kwa vijana inaitwa usherati, kwa wanandoa inaitwa nini? Uzinzi. Namba 3 inaitwa kupiga punyoto. Penyeto. Neno hili mpaka linashindwa kutoka kwa kinywa changu kwa sababu lina aibu kidogo. Halo? Hii ni sanaa ya kutumia vidole. Ulali na mwanaume, ulali na mwanamke, lakini unajifanyia uzinzi kwa vidole vyako, ukiwa unaoga, ukiwa kitandani, mbele za Mungu ni zinaa, ambao zinaa hii kwa vijana wa kiume inasababisha sehemu zao za kiume kuna ile mishipa midogo midogo inavunjika, hivyo watakapooa wanakuwa hawana nguvu za kiume. Wanaume wote waliofanya vitendo hivi wanakuta wakati wanaoa hawana nguvu za kiume, kwa sababu walikwisha kuharibu kwa mikono. Unapojifanyia kitendo hicho kwa mikono, wewe ni mzinifu yule yule kama yule kahaba wa Kinondoni. Hukumu yako ni jehanamu. Unapoenda unanunua karoti, mama, unajiingisha, ni zinaa ile ile. Msiiname, naongea ukweli. Leo naongea kama baba na sina aibu. Ukiona mtu anainuka anainama, ujue amelala kwa zinaa. Halo? Zinaa inapendwa, ndiyo maana inaendelea na mpaka inauzwa. Zinaa inatakiwa ikimbiwe ndani ya kanisa, ndani ya vijana, ndani ya wababa, ndani ya wamama. Zinaa ni ugonjwa mkubwa wa kiroho, kujifanyia. Kuna zinaa ingine inaitwa kwa jina usagaji. Usagaji ni mapenzi ya jinsia moja. Haya mapenzi mara nyingi inafanywa mashuleni, katika boarding za wanawake. Unaona watoto wa kike waliozoea zinaa mitaani, wanapoenda shule wanaanza kujifanyia zinaa wa kike kwa wa kike au wa kiume kwa wa kiume. Ndio maana unasikia kuna makanisa mengine katika nchi za wenzetu zinaruhusu ndoa ya jinsia moja. Hiyo ni roho ya Sodom na Gomora. Inua mkono, sema nakataa roho ya Sodom na Gomora. Sema nakataa roho ya Sodom na Gomora. Geukia mtu mwambie usiniambukize zinaa kwa jina la Yesu. Haleluya. Ndoa za jinsia moja au mwanaume kwa mwanaume anaingilia mwanaume mwenzio, hiyo ni dhambi kubwa. Namba 5, kuzini na mnyama. Zinaa pia ikikuingia, unaweza ukashika kuku ukafanya naye mapenzi. Kwa wale mnapenda kuangalia mitandao, kwa mitandao utaona mpaka wazungu wanafanya mapenzi na mbwa. Kuna ndoa juzi imefungishwa Marekani, mzungu amefunga ndoa na mbwa wake, kwa sababu wazungu wanapenda mbwa sana. Roho ya zinaa ikikuingia, utaingilia mpaka mnyama. Roho ya zinaa ni mbaya, inapokuteka akili, inapokuteka mwili, utafanya kila siku, itakuwa
Umemilikishwa roho ya zinaa. Inua mikono, sema ewe roho ya zinaa niliyorithi kwa wazazi wangu, naivunja leo. Piga makofi, sema ivunjike. Roho ya zinaa, kama mama yako alikuwa mzinzi, unaweza ukairithi kwa mama yako, unaweza ukairithi kwa baba yako, unaweza ukairithi. Mama yako alikuwa anajiuza na wewe unatamani kujiuza. Kuna watoto wanajiuza kwa sababu wamelishwa chakula kwa mama kujiuza, na hivyo mama alikuwa analeta wanaume kuwabadilisha kama nguo nyumbani, na wale watoto wa kike wakaiga ile roho, wakawa sugu mara mbili. Nasikia niwaambie wanawake mko hapa, ukishalishwa na mwanaume usijaze mtoto wako maroho machafu ya kumwambia ubaya ya mtu aliyekuzalisha, ya kwamba unaona yule ni umbwa kabisa, yani alinitia mimba akakuacha. Unamwambia mara saa nyingine unalia, unateswa na mume, unalia mbele ya watoto. Hiyo ni wewe mama mjinga kweli kabisa, kwa sababu unawaambukisha watoto wako roho ya kilio, unawapandia roho ya kilio. Kesho kutwa ataanza kudharau wanaume, naye ataachika kama wewe. Gonga mtu mwambie leo tunaing'oa roho ya zinaa. Ukisoma kitabu cha Kutoka 20:14 inasema usizini. Zinaa ni dhambi, au zinaa ni dhambi inayosababisha au ilisababisha Mungu auwe wana wa Israeli kwa ajili ya zinaa. Zinaa si nzuri, zinaa ni mbaya. Wakorintho wa kwanza 6:18 anasema kimbieni zinaa, kila dhambi aitendaye mwanadamu nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Wakorintho wa kwanza 6:19, amjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sikia nikwambie, zinaa ni ya kukimbiwa. Ukigundua huyu ndugu ana roho ya zinaa, usimsalimie wala kumkaribia, mkimbie. Na sasa hivi makanisani kumekuwa na zinaa kubwa hata kuliko duniani, kwa sababu watu wa dunia hata wana akili wananunua mipira ya kufanya ngono, lakini warokole wanajiamini, wametakaswa na damu ya Yesu, wanaingiliana kama mbuzi. Ndio maana ukimwi imejaa makanisani. Usiniangalie kwa huruma, leo natoboa. Sema nakataa zinaa. Inua mkono, sema nakataa zinaa. Sema ewe pepo la zinaa, toka nje. Unapofanya mapenzi na mtu sio mumeo, mnakuwa mwili mmoja. Ni mpaka yale maagano inafunjwa. Umeunganishwa na miili mingapi mpaka hapo? Wengine Zanzibar wanadaiwa, kuna mwili uko Zanzibar, kuna mwili uko Pemba, kuna mwili uko Kariakoo, kuna mwili uko Twangoma, kuna mwili mwingine uko Ilala, kuna mwili mwingine uko Iringa, kuna mwili mwingine ulisafiri uko Marekani, kuna mwili mwingine uko South Africa. Wamama mna mambo, kuna mwili uko Elisha, Arusha. Mili hiyo yote umeunganishwa nayo. Ndio maana shida haikosi kwako, kwa sababu umeunganishwa na maroho mengi. Inua mikono, sema leo navunja maroho ya zinaa. Sema na nguvu, sema leo navunja maroho ya zinaa kwa jina la Yesu. Piga Yesu makelele na makofi. Haleluya! Roho ya zinaa ni mbaya. Roho ya zinaa inaingia mpaka wahubiri. Roho ya zinaa inaingia mpaka watumishi wa Mungu. Roho ya zinaa inaingia washirika.
Roho ya zinaa inaingia watu wa madhabahu. Roho ya zinaa inaingia mpaka wazee wa kanisa. Tutakimbilia wapi ili tuweze kupona? Kama wale wanatuchunga nao wanahitaji kufanya na sisi zinaa. Kama wale wanatuimbisha nao wanataka kufanya na sisi zinaa. Wapi tunakimbilia? Jina ni moja, tunakimbilia jina la Yesu. Tunaikimbia zinaa leo. Leo tunakimbia zinaa. Sema kuanzia leo nimeamua nitakimbia zinaa. Sema tena, kuanzia leo nimeamua nitakimbia zinaa. Wenye kukimbia zinaa wapige makofi. Haleluya, haleluya. Kama kuna mtu amekuwekea mtego wa zinaa, nimekuokoa leo na mtego wa zinaa. Nasema kama kuna mtu amekuwekea mtego wa zinaa, hautaingia kwa hiyo zinaa kwa jina la Bwana. Hata kama amekuwekea mtego wa pesa ili akuingize kwa zinaa, nimekuokoa mwanangu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sema leo nakataa zinaa. Sema Mungu wangu, Mungu wangu, nisaidie. Zinaa inanisumbua, naikimbia. Na vile unaipenda wewe, utaikimbia wewe. Haki ya nani? Ati naikimbia zinaa. Na jioni najua unaleti. Kafanye uone, kitakukuta hapo. Haleluya. Zinaa ina aibu. Zinaa haiangalii mzee wa kanisa. Zinaa haiangalii nabii. Zinaa haiangalii mama nabii. Zinaa haiangalii mchungaji. Dhambi ni dhambi, dhambi ni dhambi, dhambi ni dhambi. Kimbia zinaa kwa jina la Yesu. Usiisekese zinaa, ni mbaya, itakuangamisha mwanangu. Kapime afya. Ukiona una ukimwi, shukuru Bwana. Achana na zinaa. Achana na silaha. Mwingine anasema si mipira ipo, ina wenyewe huko duniani. Wewe ni mwana wa Mungu, achana na hayo mambo kabisa. Geukia mtu mwambie pandisha chupi. Mwambie pandisha chupi, usiishushe. Mwambie kwa nguvu, pandisha chupi, usiishushe. Zinaa haikubariki. Isingelikuwa ni wewe, singelipata wokovu. Bwana Yesu nashukuru.
Yanipasa nishukuru, isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Ehe. Isingeli
Isingelikuwa
Umetakaswa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Nasema leo umetakaswa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Roho ya zinaa imeondolewa kwako.
Amen.
Inua mikono, sema leo nimetakaswa kwa damu ya Yesu, na roho ya zinaa sio sehemu yangu tena.
Leo nimetakaswa kwa damu ya Yesu na roho ya zinaa sio sehemu yangu tena.
Mpe Yesu makofi ya juu.
Hallelujah.
Mambo saba yanayosababishwa na zinaa. Mambo saba yanayosababishwa na zinaa. Jambo la kwanza, zinaa inaondoa ujasiri. Unapofanya usherati unakuwa hauna ujasiri tena. Ndio maana utaona mtu kama yuko madhabahuni akizini anapotea siku mbili hajafika kanisani. Ukimuuliza ulikuwa wapi? Nilikuwa nimesafiri. Sio kusafiri, amezini, ana ujasiri wa kukanyanga madhabahu tena. Alikuwa anakaa kiti hiki, utamuona anakaa cha nyuma. Ukimuona alikuwa anakaa mbele, alafu kajitafutia kiti cha nyuma, amekwisha zini. Yaani huyu mama alikuwa anakaa hapa, ile siku unazini tu, tutakuona kiti cha mwisho unakaa pale, kwa sababu mbele kuna moto. Zinaa inakuondoa uweponi mwa Mungu. Zinaa inakuondolea ujasiri wa kusongelea madhabahu. Lakini kuna watu wengine wazoefu, wale wazoefu wakija sini ya kwanza, ya pili, ya tatu, wanaweza kusini asubuhi na madhabahuni washike maiki na iwe iwe shangwe, kwa sababu hao wanaitwa vibaka wazoefu. Unajua kibaka mzoefu hata akienda gerezani anaiba, hata huko gerezani anaiba. Geukia mtu ameuziwe kibaka mzoefu. Yaani kuna mtu akizini hii madhabahu atatoweka miezi mitatu, lakini kuna mwingine anazini saizi naongea, anatoka anaingia guest, anapigwa mzigo huko, alafu ana press yuko hapo madhabahuni, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe. Huyo anaitwa kibaka mzoefu. Anafananishwa na yule samaki anayekaanga, unamkaanga anaitwa ndagaa, sijui anaitwa nani. Ndagaa. Ndagaa akiwa hai anakuangalia, akiwa amekufa anakuangalia, unamkaanga anakuangalia, unamkula anakuangalia. Kuna ndagaa wa kiroho, ndagaa wa kiroho. Na hao watu wanakuwa sugu, sugu wa dhambi. Anaweza kuiba na akashuhudia, anaweza usini na akashika maiki. Yani yeye ni kama yale mawe ya baharini kwake. Unajua nini? Dhamira ilikufa. Kwa sababu kile kinasababisha mtu ahukumiwe ni dhamira. Ukitenda leo, ukitenda kesho, dhamira inakufa. Alafu unashukulia kawaida, kusini kawaida, kusimama madhabahuni kawaida, kwa sababu umekwisha zoea. Lakini mtu sio mzoefu, akifanya anahukumika, anatubu, anaacha. So unaweza kujaribiwa, lakini ukijaribiwa anatubu na anaacha na anakuwa na hofu ya Mungu. Hata ukimwambia ongoza, anasema sijisikii vizuri, tafadhali naomba unielewe tu. Lakini mzoefu atafanya na gitaa apige, atafanya na keyboard, I will. Na ametoka guest, na aliyezini naye yuko pale anamkondolea macho. Wangapi wananipenda? Wananipenda?
Mwambie kataa zinaa. Haujamgonga usimhurumie. Gonga pa, kataa zinaa. Haleluya. Zinaa. Zinaa nyumbani mwa Mungu. Watu wako kwaya moja lakini wanasini na wanaimba kwaya ile ile. Watu wako kikundi kimoja, wako kanisa moja, wanasini na wanasali pale pale. Na sasa tukipata watu kama hawa kanisani, kanisa litadumaa kwa sababu halitaenda. Na wengine wanakuja na ushawishi ili waangushe mpaka pasta. Kwa hivyo watavaa mapaja yako nje ili pasta aone, ushindwe kabisa. Mapaja yangu inanitosha, sihitaji mapaja mengine. Geukia mtu mwambie samahani sana.
Mimi mwenyewe nina mapaja yangu haya, ya kwako hayanihusu.
Na kama macho yangu inachumbuliwa na mapaja, wacha nikaangalia ya mke wangu iko hapa. Yeah! Geukia mtu mwambie mapaja yako hainihusu. Acha zinaa.
Isingelikuwa ni wewe,
Nisingelipata wokovu, nisingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu.
Haleluya.
Amen.
Kama sio Yesu hatungeokoka. Sema amen.
Sema amen. Wangapi wako tayari kukikimbia zinaa kuanzia leo?
Thank you.
Zinaa jambo la kwanza inaondoa ujasiri. Zinaa jambo la kwanza inaondoa nini? Ujasiri. Zinaa jambo la pili inaondoa heshima.
Ukishafanya zinaa na mtu unakuwa hauna heshima kwake tena.
Heshima inaondoka. Heshima inaondoka. Breakthrough inaondoka.
Ukitaka kuolewa na mtu fulani, usikubali kufanya naye ngono. Ukifanya naye tu heshima imeondoka, hakuna ndoa tena. Lakini ukimkatalia atakuheshimu daima, atakuheshimu daima. Akikuona atajua wewe una msimamo. Lakini akikuomba tu unatoa, atajua hata ukiolewa utakuwa unatolea wengine. Lete unatoa, lete unatoa.
Yaani lete unatoa, lete unatoa.
Geukia mtu ya rahisi hivi jamani. Haleluya. Yaani hata haumjui vizuri, lete tu. Kwa sababu amekusifia, amekwambia unakuwa refu kama la Muhindi, masikio kama mzungu, nywele zinaenda mbele ni kama za tausi. Umeisha tu, hiyo tu imekwisha. Acha mambo hayo. Jiheshimu.
Jiheshimu ili uheshimiwe.
Mithali 3, Mithali 6:23, 22. Mtu asinie na mwanamke au mwanaume ana akili. Moja, akili inapotea. Pili, anafanya jambo litakaoangamisha nafsi yake. Ukifanya hivyo nafsi yako imeangamishwa. Tatu, atapata jeraha, unapata jeraha la moyo. Nne, anavunjiwa heshima, heshima yako imeisha pale, wala fedha yake haitaondoka. Fedha ya zinaa huwa haiondokangi. Kataa zinaa, kataa uzinzi. Kama kuna somo unatakiwa ukimbilie unipatie elfu kumi kumi, ni hili hapa. Lakini kwa sababu linakukera na kukufinya, huwezi kunipatia hela.
Zinaa ni ugonjwa mbaya. Namba 3,
Zinaa inasababisha magonjwa sugu kama ukimwi, kaswende, kisonono na magonjwa yote ya kujamiiana, ambao magonjwa haya ni hatari kwa binadamu. Ukipatwa na ukimwi hauna dawa. Ukipatwa na ugonjwa wa kisonono na kaswende, ni magonjwa inakaa katika damu, inaweza kukuathiri sehemu zako za siri na hivi ikakugharimu kutumia dawa nyingi kutoa ugonjwa ule. Kumbe ni kwa sababu ya zinaa. 4, zinaa inaondoa upendo wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Unapokuwa unapenda ngono sana, zinaa, upendo wa Mungu kwako unapungua. Kumpenda Mungu, kama ulikuwa ni mtu wa maombi, mtu wa kuja kanisani neno, utaanza kukaa nyumbani. Roho ya zinaa inakusababisha usiende mkesha. Roho ya zinaa inakusababisha usifunge na kuomba. Roho ya zinaa inakusababisha usiwe uweponi mwa Mungu. Roho ya zinaa inapunguza nguvu kazi ya maombi ndani ya mtu. Roho ya zinaa. Kwa hivyo utakuwa unaimba kimwili, utakuwa unahubiri kimwili, kwa sababu zinaa ni mbaya. Zinaa ni nini? Ni mbaya. Namba 5, roho ya zinaa hufungua mlango wa majini mahaba ya kumiliki. Dalili za mtu mwenye jini mahaba. Dalili ya kwanza, mafarakano katika ndoa. Mwanandoa akiwa na jini mahaba, hiyo ndoa haitakuwa na amani. Yule jini anafarakamisha ndoa. Namba 2, kufanya mapenzi katika ndoto. Ukiota unafanya mapenzi, maana yake una jini mahaba. Namba 3, kuchukia ndoa. Ukiona unaichukia ndoa yako, unataka kuondoka, una jini mahaba. Namba 4, kuchumbiwa na mtu halafu chumba unavunjika ghafla, hiyo ni jini mahaba. Namba 5, kuwa na maamuzi mabaya wakati wowote ni jini mahaba anayesababisha. Namba 6, kukataliwa na watu wa jinsia tofauti yako ni jini mahaba. 7, kuota ndoto za kutisha ni jini mahaba. 8, kuota unaogelea ni jini mahaba. 9, kuota ukiwa kama wewe ni mwanamke, kuota unaingia kwa siku za hedhi, lakini ukiamka hauna siku za hedhi, huyo ni jini mahaba. 10, kuota una ujauzito, una mimba na hauna mimba ni jini mahaba. Kuota unanyonyesha ni jini mahaba. Kuota umebeba watoto mikononi ni jini mahaba. Kuota una familia huku, kuota umeoa umeolewa na hujaolewa ni jini mahaba anayekusababisha kukuonyesha una familia katika ulimwengu wa roho. Kuota unanunua vitu na wanaume kwa wanaume au wanawake ni jini mahaba. 15, kuota umelala na mwanaume au mwanamke kitandani ni jini mahaba huyo. 16, kuchukiwa na mchumba wako au mwenzi wako wa maisha. 17, matatizo makubwa ya uzazi, jini mahaba anasababisha. Kuharibika kwa mimba, unapata ujauzito unaharibika, ni jini mahaba. Kuota unafunga ndoa ni jini mahaba. Kujutia ndoa mara kwa mara, kwa nini niliolewa, naona nilikosea, ni jini mahaba. Kuna kitabu nakiandika cha kushinda ndoto na kushinda roho saba. Hicho kitabu kinatoka mwisho wa mwaka huu, ndio kitakuwa na haya masomo ambayo nafundisha. Jini mahaba akikuingia anakuharibia kabisa, na unakuwa hautamani tena kuolewa au kuoa. Inua mikono, sema nakataa jini mahaba. Haujasema, haujasema. Sema nakataa jini mahaba.
Turudi namba 6 ambao tulikuwa 5, ambao ilikuwa zinaa inafungua mlango wa jini mahaba. Sasa namba 6 yake, hizo zote ziko katika namba 5. Namba 6, zinaa inaleta laana kwa maisha ya mtu. Namba 7, zinaa inasababisha umaskini katika maisha ya mtu. Unapokuwa unapenda zinaa utakuwa maskini, kwa sababu yale mawazo ya kutafuta pesa itakuwa ni mawazo ya kutafuta wanawake na wanaume, na hela yote utapata itaishia kwa zinaa. Jihadhari sana na zinaa. Kama umefikia umri wa kuolewa, olewa. Kama umefikia umri wa kuoa, oa na utulie. Mumenyamaza sana, mpo kanisani au mmesafiri? Inaingia au bado? Inua mikono, sema nakataa zinaa. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Sema tena. Haleluya. Kataa zinaa. Zinaa ni pepo mbaya. Zinaa inakusababisha uwe maisha ya aibu. Sasa hiyo zinaa uko nayo imetoka upande gani? Ni nani kwenu alikuwa na hii zinaa? Hebu inua mkono juu, sema Yesu nisaidie hapo. Sukuma mtu mwambie Yesu akusaidie hapo. Nataka tuingie maombi. Katika familia yenu ni nani alikuwa na zinaa? Kama unafanya uzinzi, nani kwenu alikuwa mzinzi katikati ya wazazi wako? Mama, baba, babu, baba, bibi, au mzaliwa wenu wa kwanza? Ukishakujua mlango wa zinaa unatokelea wapi katika familia, ndio utakuwa na uwezo wa kuufunga na kuudhibiti. Kama mama yako alikuzaa katika zinaa, kama baba yako alikuzaa katika zinaa, ujue ni mlango wa wazazi. Kama babu yako alikuwa na wake 6, ujue kwenu kuna karoho ka kuoa wake wengi. Sasa ile karoho unaweza ukarithi. Kama baba yako alitoka nje ya ndoa na akazaa nje, ujue na wewe unaweza ukarithi na ukafanya hivyo. Unatakiwa ukatae hiyo roho, uivunje hiyo roho, kwa sababu hiyo roho itakuletea umaskini. Kuachika katika ndoa, ukiangalia upande wa mama na baba au bibi yako au babu yako, utakuta kuna mtu naye aliachikana, kwa sababu hii ni spirit ya ukoo, ni roho ya ukoo inayokufuata. Ninajua mama haupendi kuzini, ninajua haupendi kufanya usherati, lakini spirit ya kwenu inakulazimisha. Paulo anasema napenda kufanya mema, lakini lile jema silifanyi, nafanya lile lililo ovu, kwa sababu ndani yangu kuna dhambi inayokaa ndani. Kuna dhambi inatakiwa iharibiwe ndani yako. Kuna tofauti ya kuokoka na kutakaswa. Mtu anapookoka anaokoka, lakini hajatakaswa. Ukiokoka unatakiwa utakaswe. Kuokoka kunaondoa dhambi za nje. Kuokoka kunaondoa dhambi za nje kama ulevi, matusi, vitu kama hivyo. Lakini roho ya zinaa inakaa ndani ya mtu kwa sababu ni kitu cha urithi. Ndio maana unaona mtoto wa mchawi anafundishwa kuruka akiwa mdogo. Watoto wa ndugu zetu Waislamu wanafundishwa madarasa, wanajua Qur'an wakiwa ndogo. The spirit ya zinaa ni roho unairithi kutoka kwa walezi wako, na ndio maana wale wote ambao mumeajiri wajichana wa ndani, ni vizuri sana kukaa na binti yako ya kazi uliyomwaminia mtoto na ukajua anatawaliwa na roho gani. Kama yule binti mtoto wako wa kike anatawaliwa na roho ya zinaa, hakika ukienda kazini atawafundisha watoto wako zinaa, na mwisho kabisa atawaambukisha zinaa. Kwa sababu ukienda kazini atalete huyo binti, atalete mikanda ya ngono, Atayafungulia kwa watoto mikanda ya ngono. Kwa hivyo watoto hawajazini, lakini mawazo wamezini. Kuna watu unapoangalia mkanda wa ngono, unapoangalia picha ngono, hata kama hujazini, mfumo wa mawazo, ile mawazo inaathirika. Unasikia mpaka sehemu za siri zimesisimuka, na Biblia inasema aonaye mwanamke kwa kumtamani amezini naye. Mara ngapi umezini na picha za mtandao? Leo mtanyamaza kimya, yani kimya. Simu za watu hapa zimejaza picha za ngono, wamama wazima wana picha za ngono, wengine mnajifundisha ati style za mapenzi kwa wanandoa kwa mtandao. Hiyo ni mashetani makubwa, kwa sababu unapoangalia ile style ya wazungu ya kingono inakusababisha utakapokuwa unafanya mapenzi na mkeo, ile picha inakuja katika akili yako, unaanza kufanya na mzungu. Hii ni harakisia au nimekosea njia? Mara ngapi unaangalia picha za ngono? Simu yako ina picha za ngono. Thamini ya wasichana wakiwa usi, thamini vijana wakiwa usi, thamini watu wanafanya mapenzi kinyume na maumbile, halafu unaunganishwa kikundi cha WhatsApp cha mikanda ya ngono. Wewe mpumbavu kabisa, umechanganyikiwa. Ndio maana simu zenu zimejaa password 5. Ukienda hapo password, password, ukiona hivyo kuna mapicha ya ngono hataki yasomeke. Na ninapoongea nasikia roho ya ngono inanuka hapa, na nataka niitoe. Niitoe. Nauliza, niitoe? Nitaitoa kwa wale wanajifanyia wenyewe, nitaitoa kwa wale wanaangalia mikanda ya ngono, nitaitoa kwa wale wanafanyiwa kinyume na maumbile, nitaitoa kwa wale ambao wanafanya wao kwa wao, nitaitoa hata kwa akili yako. La se pakasa le daraba. Niangalie, usiiname. Makase. Ukiinama tu na macho yako ikienda hivi hivi, nitajua. Haleluya. Haleluya. Munanipenda mnipendi? Kweli? Wangapi wako tayari kukataa roho ya ngono leo? Ndugu zangu, kama kuna mtu alikuwa kinara wa kufanya ngono ni mimi. Nilikuwa master. Yaani mimi hapa, oh, wembe. Lakini sikuona faida. Lakini shetani, mimi ni mtoto wa mchungaji, lakini shetani alinitumia vibaya. Nilifanya ngono mpaka kwa macho, yani macho hivi. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu akusaidie. Mungu asaidie nabii. Mungu akusaidie. Sasa nikiita watu wote waliofanya ngono mwezi wa 11 waje hapa mbele, kweli watatokea? Eh? Eh? Eh?
Miaka mingapi?
Na miaka 75.
Je, nikiita watu waliofanya ngono watatokea?
Ndio nasema itakuwa ngumu sana, maana aibu.
Mzee wa miaka 75 amesema itakuwa aibu sana. Na kweli ni aibu. Kwa sababu wengine waliofanya ngono uliofanya naye yuko humu. Alafu nikipiga pawa tunaanza kutajana. Utaona watu wanachomoka hapa mbio. Mungu ni mwaminifu, anatufunika. Mungu anapoleta somo kama hili anataka tutubu leo. Leo ni siku ya toba, na Mungu aliniambia, nabii, ambia watu wangu waachane na ngono. Ambia watu wangu waachane na zinaa. Mwanandoa akae katika ndoa, asiolewa asimamie Bwana, asema Bwana. Ni vizuri kusikia sauti ya nabii. Nabii yule anakufurahisha kila siku, lakini ndiye ameleta hilo somo. Na sio kwamba amelileta kwa sababu yeye ni mtakatifu sana. No, hata yeye anaponea humo humo. Mungu anapolileta neno, analileta kwa watu wote. Sasa nataka tukemee na tung'oe madhabahu ya uzinzi, madhabahu ya zinaa katika familia tuliyotokea. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Nyosha mikono juu kila mmoja. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Imba inanena mema. Hiyo damu, o damu ya Yesu inanena mema. O damu yake Yesu inanena mema. Imba inanena mema. Hiyo damu, damu, hiyo damu. O imba inanena mema. Hiyo damu.
Ya mbili, tatu, anza kung'oa. Sema kwa jina la Yesu, nang'oa roho ya zinaa. Anza kung'oa, anza kung'oa.
Omba na ung'oe hiyo roho kwa jina la Yesu. Mungu akubariki sana mpendwa mtazamaji wangu, naamini ya kwamba umesikia somo limekubariki, naamini kabisa. Ni ombi langu Bwana akukomboe na roho ya zinaa, Bwana akukomboe na roho ya usherati, Bwana akukomboe na roho ya uzinzi, Bwana akukomboe na roho ya uzoga, Bwana akukomboe na kila pepo linalokusumbua. Jini mahaba asiwe sehemu ya maisha yako. Mpendwa mtazamaji wangu, ningetaka nikuombee ili uweze kushinda hii roho ya zinaa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, angalia mpendwa mtazamaji wangu anayenitazama akiwa pale nyumbani. Jehova, ninamuombea akaweze kushinda roho ya zinaa, akaweze kushinda pepo la usherati, akaweze kushinda pepo la ngono katika jina la Yesu Kristo. Ewe pepo la ngono, achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa, achia watu hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka hiyo roho isiwe kwako tena na isiwe sehemu ya maisha yako. What God can do, no man can do. Bwana akubariki. Usisahau Kuhudhuria ibada ya Jumapili hii ambayo ni ibada ya Operation Ondoa Jini Mahaba. Ni ibada inaitwa Operation Ondoa Majini Mahaba na kurudisha nyota zilizoibiwa. Usikose Jumapili hii ndani ya kanisa la RGC Miracle Center, Tabata Chang'ombe, Dar es Salaam. God bless you. Thank you.